P Square, P Square, P Square, P Square. Convict music.
More music on trendybeats.com.
Maybach music.
Huh.
Yeah. Yeah. Oh, yeah.
Ufuna ukwenzani lo mthengo? Ugibela phezu kombhedo, ubiza umalume nofelo, bayivumise bathi yebo. Ufuna ukwenzani lo mthengo? Ugibela phezu kombhedo, ubiza umalume nofelo, bayivumise bathi yebo. Hayi yebo, lapho kufuneka isibhamu somhlobo, gijimisiwe ngomphimbo, khali khali nebamba, gijimisiwe ngomphimbo.
Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau
Nimo Bimo, Obimo. I was feeling so sad because I was all alone. Was so bad. And there she goes. She touched my heart and said, Ebezina nozugo. Hey, was so glad. The way she keeps me smiling, it brings me joy. She proves this loving is real. Within my heart, there's nobody.
Upande wa bibi harusi watarudi hapa kuja kuwapokea. Wakifika hapa wao watakuwa nyuma, alafu wale wazazi upande wa bwana harusi watatangulia mbele, alafu tutaenda kwa pamoja. DJ wape mziki wazazi wa bibi harusi waje hapa kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu. Karibuni. Aha.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi, uketi mahali pa juu, mahali painuka Bwana. Tazama Baba kipindi hiki na wakati mtakatifu ukatawale mahali hapa Jehova. Tunaenda kinyume na nguvu za kishirikina, tunaenda kinyume kila roho chafu kwa jina la Yesu, hazina mamlaka zikateketee kwa jina la Yesu. Ninaalika Roho Mtakatifu akatawale ndani ya sherehe Bwana. Baba ukae pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Roho Mtakatifu ukatawale. Ninaomba haya machache kupitia Yesu Mwokozi wetu.
Ni hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa baada ya ombi hilo nitaomba wageni waalikwa wote kwa dakika moja tuje tuweze kucheza na bibi harusi tukimpongeza kwa hatua hii nzuri ambayo. Cheza cheza, tusogee tusogee tucheze.
Haya, ningependa kutambulisha familia yangu. Mama Rahabu, popote ulipo.
Mama umetoroka?
Enzi Monica.
Bibi Monica simama upunge mkono.
Haya, ningependa kutambulisha mwenzangu wakubwa kutoka Kahama. Karibuni madam. Mama yangu mdogo, karibu. Mama yangu napenda kumtambulisha yule pale nyuma. Haya. Mama yangu alisafiri kidogo, ameshafika. Karibu mama. Wadogo zangu wako wapi? Hawapo, wamesafiri kidogo. Haya, pia nipende kutambulisha mwenzangu kwa siku ya leo.
Halo? Wanasema tunapita location.
Karibuni.
Okay, naomba tumpigie makofi mengi bibi harusi kwa ajili ya utambulisho. Asante. Naomba nitumie fursa hii, bibi harusi unaweza ukaketi pale. Nitumie fursa hii kukaribisha familia upande wa bwana harusi yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kufanya utambulisho. Milele amina.
Tunapenda kutumia nafasi hii kwa upendo, tunawashukuru kwa kutukaribisha kwenye familia yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nitambulishe, tulioko hapa mbele ni madada wa bwana harusi mtarajiwa. Wazazi wana shughuli za kufanya nyumbani, kwa hiyo sisi tukasema tuje tuwawakilishe. Asante. Wa kwanza mwenye miwani anaitwa Madam Febo, ni dada wa bwana harusi.
Wow.
Anayefuata anaitwa Madam Mariamu, ni dada wa bwana harusi.
Safi kabisa.
Anayefuata anaitwa dada Winifrida, ni dada wa bwana harusi.
Yes.
Na mimi nayeongea anaitwa Mama G, dada wa bwana harusi mkubwa. Asanteni sana.
Asante kwa utambulisho huo. Sasa tupate na saa chache.
Penda sana. Nakupa neno moja linalosemwa asu. Neno asu lina herufi tatu tu. A likimaanisha asante. Siku zote mume wako atakapokupa kitu chochote ni vyema umshukuru, mwambie asante. Tunakuja katika herufi S, lenyewe linawakilisha neno samahani.
Pindi utakapomkosea muombe samahani. Na u linawakilisha upendo. Kampende mume wako mkaishi vyema, na watakia ndoa yenye amani na heri. Mungu akubariki sana, ninakupenda, nitakumisi. Asante.
Naomba tu.
Yesu Kristo tena. Nipende kutumia nafasi hii nzuri kabisa kwa ajili ya wifi yangu Rahabu. Ndugu zangu wageni waalikwa wote tuliofika hapa kwenye familia hii, napenda kumpongeza wifi yangu Rahabu kwa kutarajia kupata zawadi nzuri ya sakramenti takatifu ya ndoa.
Amen.
Ni watu wengi wifi yangu wanaitamani hii zawadi lakini hawajaipata. Nasema ukweli uongo?
Ukweli.
Kwa hiyo mimi nikuombe na nikuombe tena na tena. Nafasi hii uliyoipata ni nzuri. Kashikamane na watu, maana wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kashikamane na watu, kashirikiane nao. Wakikualika wifi yangu toka kwa lolote, kwa chochote. Yawezekana kutoka kwako ukawashauri wakafanikisha kitu. Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari hii nzuri ambayo inapendeza. Mengine yanayofuata utayapenda. Vodacom, kazi ni kwako.
Bena baby, see as you fine, oh. Bena baby, see as you fresh, oh. Now only monkey go say you no fine, Bena. Fire for mommy and daddy, don't be shy to show brother. What in your waist you can cause you. Mama,
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Akina mama vigelegele, kina mama. Wazazi vigelegele, wazazi, wazazi. Okay. Asante. Sasa zoezi linalofuata ni bibi harusi kukata keki iliyoko mbele yako. DJ mziki wa taratibu kabisa kwa mbali wakati anaenda kufanya zoezi hilo. Jamani, naomba tupige makofi. Endelea. Okay, naomba dada msaidie kukata vipande vidogo vidogo hapo haraka haraka. Msaidie. Msaidie hapo. Huyo ni mama mzaa chema. Huyo ni mama mzaa chema. Mama, geukie huku ili uangalie kamera. Yes, hao ni mama pamoja na binti yake wanaenda kupata keki. Okay. Mama, naomba sasa urudi. Hizo ni zawadi za mama kwa binti. Aha. Ah. Vigelegele, Wasukuma vigelegele. Hapo sasa, hapo sasa.
Siku nzuri kabisa ya binti yetu. Twende. Aha. Twende duara nzuri kabisa hapa tucheze. Aha. Wazazi twende tena tucheze. Tuwe tayari kuwapokea wakwe zetu namna hiyo. Twende. Yesu yuko wapi? Yesu yuko hapa. Ehe. Wazazi, wazazi tafadhali tuingie ukumbini jamani. Twende. Yuko wapi? Wazazi tafadhali, wazazi tuingie ndani ya ukumbi. Twende. Hao ni wazazi wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Haya, tuwapokee sasa wakwe zetu, tuwapokee wakwe zetu namna hiyo. Haya, tuwapokee wakwe zetu namna hiyo. Twende. Wazazi tuwapokee wakwe zetu namna hiyo. Wazazi wa bwana harusi, twende namna hiyo. Aha. Tuwapokee wakwe namna hiyo. Twende. Aha. Wazazi nisikie vigelegele, vigelegele. Twende. Aha. Wewe wakwe. Twende. Aha. Tuwapokee wakwe, tuwapokee wakwe zetu hao. Aha. Wasukuma nisikie vigelegele. Tuwapokee sasa ndugu zetu hao. Twende. Aha.
Asante, asante wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wazazi pande zote mbili, nipende kuwakaribisha sana katika ukumbi wetu mzuri wa Boma hapa Nyakato, katikati kabisa ya jiji la Mwanza, hapa Tanzania. Na sasa wazazi pande zote mbili wamekwisha kuingia, na sasa muda huu nitawakaribisha Kingdom Mates ambao watakuja kufungua ukumbi wetu. DJ, naomba walete Kingdom Mates kutoka pale Mkuyuni. Karibuni.
Kingdom Mates, Kingdom Mates.
Vigelegele, vigelegele wazazi, vigelegele. Wewe.
Asante. Naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Wazazi, sijasikia vigelegele. Haya, wewe unaitwa nani?
Lonti.
Nani?
Lonti.
Na wewe?
Tajani.
Na wewe?
Celine.
Umeolewa? Eh? Na wewe?
Gladys.
Gradients. Okay. Mnauonaje ukumbi wa leo?
Uko vizuri.
Bibi harusi anaweza kuingia?
Anaweza.
Haya, DJ naomba umlete bibi harusi wetu wa usiku wa leo, na wakati anaingia niombe wageni waalikwa wote tutamshangilia kwa makofi mengi na vigelegele. Atakapofika pale katikati, wote ukumbi mzima tutasimama kwa ajili ya kumshangilia kwa shangwe kubwa mpaka kule nje waweze kusikia. DJ, hebu kwa nini usiruhusu bibi harusi aweze kuingia usiku wa leo? Ah. Imba mama, imba. Wazazi, kwa nini tusimshangilie binti yetu wazazi?
Tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele bibi harusi wetu usiku wa leo. Sijasikia vigelegele wazazi. Okay, asante sana. Bibi harusi tayari yuko hapa, amekwisha kufika hapa ndani. Na sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwa ajili ya kutufungulia shughuli yetu usiku wa leo. DJ, mlete mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti karibu. Mwenyekiti karibu mwenyekiti. Vigelegele kwa mwenyekiti. Wapi mwenyekiti? Cheza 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 mwenyekiti. Aha! Mungu kama wewe Yawe. Unaweza ye. Cheza mwenyekiti. Na Mungu kama wewe Yawe. Hapo sasa mwenyekiti. Okay, asante asante DJ. Mwenyekiti, karibu uweze kutufungulia sherehe yetu usiku wa leo, na ikiwezekana utatufungulia pia kwa ombi, au kama kuna mtu maalum kiongozi wa dini ameandaliwa kwa ajili ya jambo hilo, basi utamkaribisha. Karibu mwenyekiti.
Asante sana MC. Awali ya yote, Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, ndugu wapendwa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyotupa nguvu na amani tulionayo mpaka tukafika hapa. Na nisipende kuwapotezea muda. Sherehe yetu ni vizuri tukumbuke uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nachukua fursa hii, kama ikikupendeza, Mrs. Kibaso, uje tufungulie kwa sala. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti amekwisha kuzungumza mengi, ninaomba tukubaliane kuomba kwa heshima na taadhima. Niombe basi wenzetu wanaoendelea kutoa huduma watulie mahali walipo kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunaliita jina lako jioni ya leo. Tunashukuru kwa mema yote ambayo umeendelea kututendea. Si kwamba sisi ni wema sana machoni pako, lakini ni neema yako pekee ndiyo inatufanya tustahili. Mungu wetu, tunaliita jina lako usiku wa leo maalum kabisa kwa ajili ya binti yako Rahabu ambaye umempa kibali na sasa anaenda kuyaanza maisha yake ya ndoa. Mungu, tunamweka mikononi mwako. Tunapoingia katika sherehe hii, basi ifunikwe na uwepo wako. Damu ya mwanao Yesu Kristo ikatawale mahali hapa, lakini sisi sote tuliokuja kwa ajili ya kushuhudia, na tunaomba basi ukatuongoze, lakini yote tutakayoyafanya yafanyike chini ya mapenzi yako. Tunakemea hila za mwovu Ibilisi, tunakemea mikosi, tunakemea yote yasiyostahili machoni pako, lakini zaidi timize yaliyo mapenzi yako. Tunaliita jina lako, lakini ukatende lile ambalo wewe umekusudia, sio kama tupendavyo sisi, bali upendavyo wewe Mwenyezi Mungu. Tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amina.
Sherehe imefunguliwa.
Okay, asante. Baada ya shughuli yetu kuwa imefunguliwa, sasa nitawaalika wageni waalikwa wote, wazazi pande zote mbili, tutasogea hapa mbele kwa ajili ya kucheza na kumpongeza bibi harusi wetu wa usiku wa leo.
Tukimpongeza kwa hatua kubwa hii ambayo ameweza kuifikia usiku wa leo. DJ, naomba uniletee wageni waalikwa wote waweze kusimama na kufika hapa kwa ajili ya kucheza na bibi harusi wetu wa leo. DJ, naomba walete, tunyenyuke wazazi, tunyenyuke wageni waalikwa wote tuweze kufika hapa mbele. Wageni waalikwa tunyenyuke, wageni waalikwa tunyenyuke.
Mungu ni mmoja hii dunia
Aha. Sogea, sogea hapo, sogea. Tunamweka bibi harusi katikati, ila tusimkumbatie, tusimkumbatie. Vigelegele wazazi, vigelegele. Aha. We. Wageni waalikwa tunyenyuke, tunyenyuke. Wewe. Wageni waalikwa tunyenyuke, tunyenyuke. Cheza, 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 cheza. Nani? Cheza, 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 nisikie vigelegele wazazi. Wageni waalikwa tunyenyuke, tunyenyuke, tunyenyuke. Hapo sasa, hapo sasa. Wewe. Vigelegele, vigelegele, vigelegele wazazi. Cheza, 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 cheza. Twende, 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 twende. Vigelegele wazazi, vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Sisikii vigelegele wazazi, sisikii vigelegele. Wazazi cheza. We. Nafaa. Aha. Okay, DJ asante, DJ asante, DJ asante. Hivi hapa kuna Wasukuma hapa? Wapo Wasukuma? DJ hebu leta Wasukuma nione hapa. Wasukuma vigelegele. Wewe. Cheza, cheza, cheza Wasukuma. Wasukuma vigelegele, Cheza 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 cheza. Aha. Wewe. Sijaona haya, sijaona. Nyonga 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 nyonga. Nyonga sasa, nyonga. Nyonga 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 nyonga. Aha. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Haya, anaingia moja moja kwenye kiti hapo. Moja moja kwenye kiti hapo. Cheza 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 cheza. Wewe. Cheza cheza, tunamalizia tunamalizia. DJ niandalie kwaito, niandalie kwaito.
Ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni. Ila afande, sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa. Kesi ya robali afande, nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze kupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba afande legeze.
Cheza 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 cheza. Niandalie kwaito, niandalie kwaito. Cheza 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 cheza. Wapi vigelegele? Mtafute mtafute mtafute. Mtafute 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 mtafute. Vigelegele vigelegele. Vigelegele vigelegele kwa kwenye mama. Cheza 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 cheza. Mtui pale nyuma ni waombe hapa mbele mtui. Sogeeni hapa mbele. Sogeeni hapa, sogeeni hapa. Kameramani geuka nyuma yako, kameramani. Kameramani nyuma yako, kameramani. Wazazi vigelegele. Tunao mtui hapa.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze
Napata burudani kutoka kwa DJ Makini pamoja na MC wa Dunia kutokea makao makati kati kabisa ya jiji la Mwanza.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana.
Haya, twende tukakae, twende tukakae. DJ wapeleke wakakae. Naomba nisikie makofi mengi na vigelegele kutoka kwa wazazi pande zote mbili na wageni waalikwa. Okay, asante. Sasa baada ya burudani hiyo na tutaenda kwenye zoezi la utambulisho ambapo bibi harusi ataenda kutambulisha wageni walioko hapa ndani. Bibi harusi, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Watu wote hapa kwa ajili ya siku nzuri ambayo Mungu alipanga iwe leo. Ningependa kutambulisha familia yangu. Nilipoingia sikuingia peke yangu. Ningependa kuanza na ambaye niliingia naye. Niliyeingia naye anaitwa Robert Mabula Charles, ni mziwanda katika familia yetu. Pungie mkono. Mziwanda wetu ameingia na first born mwenzie, kwa hiyo ndio maana tukaingia wote, tulipenda na ni marafiki sana. Pia nipende kutambulisha wazazi wangu, naomba msimame mwapungie. Napenda pia kumtambulisha babu yangu Askofu Munango, karibu. Napenda kumtambulisha bibi yangu kutoka Shishiu pamoja na rafiki yake ambaye ametoka naye Shishiu, karibu. Napenda pia kutambulisha wajomba zangu, karibuni mwapungie mkono wageni waalikwa. Napenda pia kutambulisha shangazi zangu ambao ni wake wa wajomba zangu, karibuni. Napenda pia kutambulisha baba zangu wakubwa, karibuni mwapungie wageni waalikwa. Napenda pia kutambulisha baba zangu wadogo, karibuni mwapungie wageni waalikwa. Napenda pia kutambulisha mama zangu wadogo, karibuni mwapungie mkono wageni waalikwa.
Angithi awunamali wesisi nani ivali.
Napenda pia kutambulisha kaka zangu popote pale mlipo, karibuni.
Mana inani man. Uyaphapha man. Uyinkinga man.
Napenda pia kutambulisha wadogo zangu, karibuni.
Nani ngiboleke man.
Napenda pia kutambua uwepo wa stafu ya Nyamagana, karibuni mwapungie wageni waalikwa.
Uphi boy? Yephi yena? Yeyi wena man. Angiboleke, ngiboleke.
Napenda pia kuwatambulisha stafu kutoka Nyanza Primary, karibuni.
Mina ngizokutshela kayi-one.
Okay, naomba tumpigie makofi mengi bibi harusi kwa utambulisho huo. Ya, amejitahidi kwa kweli, watu karibia wote ametambulisha. DJ, naomba sasa umruhusu aweze kuketi apumzike. Wakati huo bibi harusi karibu uweze kuketi pale. Okay, wakati huo sasa nimkaribishe aliyeandaliwa kufanya utambulisho kutoka familia ya bwana harusi wetu mtarajiwa usiku wa leo. DJ, naomba umlete. Haya, asante mama, karibu kwa utambulisho kwa wale ulioambatana nao usiku wa leo.
Wageni waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kutumia nafasi hii kuwatambulisha wazazi wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Kwanza nipende kumtambulisha mama mzazi wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Mama simama. Asante. Napenda kumtambulisha baba yake na bwana harusi wetu mtarajiwa popote ulipo. Asante baba. Nipende kutambulisha mjomba akiambatana na mke wake. Tafadhali simameni mpunge mkono. Asante. Napenda kutambulisha mashangazi wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Mashangazi. Asante. Nitambulishe mama mkubwa wa bwana harusi wetu popote ulipo. Mama mkubwa mwingine. Asante sana. Nitambulishe baba mdogo wa bwana harusi mtarajiwa popote ulipo. Vigelegele kwa baba mdogo. Natambulisha makaka wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Makaka popote mlipo. Asante. Kwa nafasi ya upendeleo naomba niwatambulishe madada wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Asante. Nami niliyeshika maiki ni dada wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Karibuni sana Ukerewe. Na sio ni kuzuri kunapendeza, ndio maana dada Rahabu akaja na sio. Vigelegele Wajita. Asante MC, nimemaliza. MC umenitelekeza.
Sijakuacha, niko na wewe. Niko na wewe. DJ, naomba umrudishe. Vigelegele kwa mama, vigelegele. Tuje tumpokee, tuje tumpokee. Tunaweza kumbeba, tunaweza kumbeba.
Binti yake.
Mr. Chama, Oga Landlord, Maradona, local official, every day na so so CCO.
Jamani, jamani, jamani. Vigelegele wazazi, vigelegele wazazi.
Different species.
Binti amebebwa.
I no go forget you for the suffer wey you suffer for me.
Binti amebebwa.
Sweet mother, I no go forget you for the suffer wey you suffer for me.
Wazazi, vigelegele wazazi. Mama ukiweza kunyanyuka naye hapo, hey.
When I dey cry, my mother go carry me. She go say, my pikin, wetin you dey cry, yo, yo.
Shike mkono mama.
Usimwone ni mfupi, mrefu sana kimawazo.
Aha.
Mama, mama, ni kipenzi cha Mungu.
Akina mama. Kina mama tunyanyuke, akina mama rafiki zake.
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya leo.
Kweli.
Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana.
Mama sogea hapo ukae. Ah.
Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba.
Ah.
Mwanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio mtoto.
Ah.
Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakona baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa.
Akina mama wote tunyanyuke, akina mama.
Mama akiona watoto wake anaridhika. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama.
Aha. We.
Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama.
Aha. Mama.
Mwone yule anajifanya ni bondia, anampiga mkewe, ni mama yake.
Akina mama siwaoni, akina mama. Akina mama siwaoni, kina mama.
Mke wako ni mwanamke na mama yako ni mwanamke.
Siwaoni kina mama.
Ukipiga mke wako umempiga mama yako, ukitukana mke wako.
Akina mama, akina mama, akina mama.
Tumboni mwako, pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa, yani kama mama, yani kama mama.
Akina mama tunyanyuke, akina mama. Akina mama tunyanyuke, akina mama.
Nimekukumbuka sana mama, mama, usiku na mchana, ai, nakuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ulinifundisha vyema, si nakuombea upumzike salama.
Aha. We. Ah.
Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia, ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia, mama, malezi ya mama, elimu ya mama, haina ada wala chakula, ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku na ufumba macho yako.
Wamama tuweke, tuweke, twende. Wamama tuweke, twende.
Mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend hayafiki hata robo. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikiumwa usiku mama, lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wakina mama wote.
Meza hizi hapa tuweze kurekebisha vizuri. Mziki wetu naona ni mzito sana, mpaka ukuta unataka kuleta shida. Kwa hiyo tusogeze tu kidogo meza zetu, wakati wale wanaohusika na ukumbi huu waweze kusogea kuangalia ili madhara yasije yakawa makubwa zaidi.
Eneo hili hapa ambalo wameketi wakwe, nyuma yake ukuta una changamoto kidogo, kwa hiyo wale wanaohusika waweze kusogea kuweza kuangalia na kuweka vizuri. Ya, okay, basi baada ya hapo niwakaribishe sasa Kingdom Maids waweze kuja hapa kwa show fupi. Wakati huo bibi harusi ataketi. Tunawaandaa wale ambao watatukatia keki na kufungua champagne. Sogeza tu kidogo hapo, alafu uache hilo eneo wakati wahusika wanaangalia. DJ walete Kingdom Maids.
Please welcome the incredible.
Alafu analia. Muongo huyo muongo. Oh, aliua baba, oh, aliua mama, eh. Muongo huyo muongo. Haya mchawi anaua, alafu analia, eh. Muongo huyo muongo. Aliua baba, aliua mama, oh. Muongo huyo muongo. Aliua baba, aliua mama, eh. Muongo huyo muongo. Oh, mchawi anaua, eh, alafu analia, eh. Muongo huyo muongo. Aliua.
Kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kila mipango ya shetani, ninaharibu kila ngome kwa jina la Yesu Kristo. Mungu umenipaka mafuta kuhubiri unyenyekevu habari njema, kuhamisha walio katika vifungo, kuhamisha walio katika maangamizi. Na mng'oa sasa yeye na familia yake katika maangamizi. Yes. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You. Thank you Jesus.
Utanyanyua juu kabisa hicho kikatio kwa ajili ya kukata hiyo keki. Nyua juu kabisa, na wakati anaenda kukata nitaomba wazazi pande zote mbili pamoja na wageni waalikwa tushangilie kwa makofi mengi na vigeregere vingi kabisa. Bibi harusi, nyanyua juu kabisa uweze kukata hiyo keki, na utashusha tu taratibu, na utakapokata basi nitaomba wazazi tuweze kumshangilia. Shuka taratibu, DJ mziki wa taratibu sana. Wazazi naomba tumshangilie kwa vigeregere vingi. Msaidie kukata hapo vipande vidogo vidogo. Aha. Okay. Kila kitu kiko sawa? Okay, wale wa mapambo naomba tupate stick ya ball.
Niko kwenye
Mtui, tusaidie stick ya ball. Mtui, naomba mtusaidie stick hapo muone.
ulinde penzi mwenzako nimenogewa
Wakati huo bibi huyo ni mama mzaa chama anaenda kupata keki kutoka kwa binti yake. Aha. Wapi mama? Vigelegele kwao, vigelegele kwao. Mama, na wewe chukua kipande kimoja upatie binti. Anasema asante mama kwa kuweza kunizaa. Okay, sasa hiyo keki iliyobaki wageni waalikwa wote tutaipata hapo, na bibi harusi atatulisha usiku wa leo kwa kiwango kidogo tu cha 1000 moja. Tunasogea hapo na tutaanza na meza hiyo ya wazazi upande wa bibi harusi, tutakuja meza hii ya wazazi upande wa bwana harusi, na wageni waalikwa wote watakuja. DJ, naomba walete wazazi wapate keki kutoka kwa bibi harusi. DJ walete. Tunyanyuke, tunyanyuke, tunyanyuke.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo
Aha. Tunyanyuke, tunyanyuke, tunyanyuke haraka haraka.
mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu.
Ni Kingdom Maids wanaenda kutufungulia champagne.
Uyaphapha man, uyinkinga man, awunamali wena, uyasipika man, usibhekile wena, uyaphapha man, wozalana wena, suka lana man, hayi wena man, izalana wena.
Tufungue. Wanaitwa Kingdom Maids hawa kutoka pale Mkuyuni, Mwanza, Tanzania. Wanaitwa Kingdom Maids, wako na bibi harusi wa usiku wa leo. Naomba zimiminwe kwa wageni waalikwa pamoja na bibi harusi apate glasi.
Person wey no person, you know they give person. If you want no person, you no go person. I know they sick, you won't give me medicine. I get money, oh, you want me spend my money. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. I love you.
Zote mbili. Baada ya hapo tunapata nasaha kutoka pande zote mbili za wazazi, then tunaenda kwenye zawadi. Kama zawadi ipo kwenye gari kule nje, anza kuiandaa. DJ, bibi harusi sogea kwenye meza ya keki. Chukua keki moja, peleka upande wa wazazi. Tunyanyuke wazazi, tunyanyuke. Tunyanyuke wazazi, tupokee keki kutoka kwa binti. Wape mkono, wape mkono wazazi. Haya, asante, asante DJ. Keki nyingine utachukua utaipeleka ukweni na wazazi upande wa bwana harusi wataipokea keki hiyo. DJ, naomba umpeleke bibi harusi. Wazazi tusimame kwa ajili ya kupokea keki. Asante, asante. Keki iliyobaki inaenda kwa kamati, na hivyo mwenyekiti na kamati yako nzima mtakuja hapa kwa ajili ya kupokea keki kutoka kwa bibi harusi. DJ, walete wanakamati wakitanguliwa na mwenyekiti pamoja na katibu kwa ajili ya kupokea keki. DJ, walete. Hao ndio wanakamati wanakuja kupokea keki. Wanakamati, nisikie vigelegele wanakamati. Mwenyekiti sogea, mwenyekiti sogea. Sogea hapo. Mwenyekiti sogea uweze kupokea keki. Mwenyekiti anapokea keki kwa niaba ya kamati. Mwenyekiti anapokea keki kwa niaba ya kamati. Wape mkono, wape mkono, wanaenda.
La présidente Maman Samia.
Twende, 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 twende.
Le président Fatshi Béton.
Naomba umlete aliyeandaliwa kutoka familia ya bibi harusi. Karibu kwa nasaha chache. Vigelegele kwa baba. Okay. Asante baba, karibu kwa maneno machache kwa binti yako.
Asante sana MC. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Mimi naitwa Charles Petro, ni baba wa bibi harusi mtarajiwa. Bibi harusi mtarajiwa nimemwandalia mambo matatu ya muhimu kabisa kwake. Rahabu, Naomba unisikilize. Jambo la kwanza kabisa, naomba uende ukapende. La pili, uende ukaheshimu. La tatu, uende ukasamehe. Maana yake ni kwamba ukampe mmeo upendo wa kweli, ukamheshimu kwa maneno na kwa vitendo, na unapokosewa usiwe mwepesi wa hasira, bali wa kusamehe. Na la mwisho, nikutakie heri na baraka na maisha mema katika safari yako ya ndoa. MC, kazi uliyonipa nimeikamilisha.
Okay. Asante. Huyo alikuwa ni baba wa bibi harusi mtarajiwa akitoa nasaha zake. Sasa nipate mwakilishi kutoka familia ya bwana harusi kwa nasaha chache kwa maharusi wetu. DJ, naomba umlete.
Asante MC. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mimi kwa majina naitwa Richard Kaijage. Na kwa kifupi baba amejitambulisha ndio mzazi. Mimi ndio mgonga hodi namba moja kwa baba kuomba familia hii izaliwe pale kupitia kwa Rahabu. Kwa Kiswahili cha mjini wanaita mshenga. Na mimi na maneno machache tu. La kwanza ni kusisitiza pale aliposema baba, binti yetu Rahabu. Naomba alichokisema baba, cha kwanza kama unakikumbuka ukizingatie sana. Cha pili, sisi hatuna maneno mengi kwa sababu bado ni wanyenyekevu, tunaomba kuzaliwa kwenye familia hii. Na tutakuwa na uhakika wa kuzaliwa hapa siku ya tarehe 5, ndipo tutakapomiliki jimbo. Kwa hiyo maneno mengi tutakuwa nayo siku tumemiliki jimbo tarehe 5 Ukerewe. La mwisho, tunakukaribisha sana Rahabu, karibu sana kwenye familia yetu, karibu sana Ukerewe. Maneno ya baba uyazingatie, tutaongea mengi siku ya tarehe 5. Karibuni sana.
Vigelegele wazazi, vigelegele. Haya, twende tukakae. Okay. Wale ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Hii ni zawadi ya MC kwa bibi harusi wa usiku wa leo. Haleluya. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Wazazi hamhesabu? Nitazichukua. Ya ngapi? Jamani, ya tano kweli? Ya kwanza? Kumbe okay. Kimekuja kipya hapo, zitakuwa nyingi zaidi. Aya, ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Hii ni zawadi ya MC kwa bibi harusi wetu wa leo. Haleluya. Ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi? Ngapi? Jamani, hivi mnajua kuhesabu vizuri? Ya ngapi? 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 Okay. Nilijua zipo 10. Au. Okay, hiyo ni zawadi ya MC kwa bibi harusi. Haleluya.
Naomba tupige makofi mengi kwa MC kwa kutoa zawadi ya 90,000 kwa bibi harusi. Haleluya. Lakini kama nilivyosema, huo ulikuwa ni mfano kuwaonyesha wageni waalikwa namna ya kutoa nini? Namna ya kutoa zawadi. Haleluya. Huo ulikuwa ni mfano, kwa hiyo mimi nitaitoa baadaye. Tuko pamoja? Nilikuwa naonyesha mfano kwanza, alafu mimi nitamalizia mwishoni. Tuna
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi.
vikundi vyote viandike majina pale.
Yeah. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu,